Gavana wa Machakos Francis Mwangangi ametoa wito kwa magavana wote kuimarisha uhusiano wao na manaibu wao kwani wameshuhudia rasilimali nyingi zikipotea katika kesi zinazopelekwa kwenye seneti za kuwang'oa kwenye mamlaka manaibu wao. Aidha, naibu gavana huyo ameipongeza seneti kwa kumwokoa William Oduol akibainisha kuwa ni hatua kubwa ya kuokoa ugatuzi wa kaunti ambayo anasema umekuwa hatarini.
Devolution came, watu washikane, wafanyie wananchi kazi. And I'm saying deputy governors, myself included, we should know we have one executive governor. Lazima huyu governor ni mheshimu na nimuombee anywhere I go, sincerely, from my heart. Na yale anasema tufanye hapa, tupitie hapa. Lakini ukiangalia mengine, siasa ya vyama nini ndio inapelekwa Senate. Mimi nashukuru Senate ya Kenya because they saved devolution in this country. Sasa watu waende wakae chini, wazungumze pamoja, wasonge mbele. Na we have our clergy, like in this region of Ukambani, Dr. Ndambuki, His Grace, anasimamia kontinenti bara la Afrika. Abraham Mulwa na viongozi wengine wa makanisa wana uwezo. Ikiwa kuna shida, twende pale tuzungumze, na ikiwa kuna shida tuombe, uende nyumbani ukiwa umeridhika. Hii wasting of resources from county all the way to Senate haisaidii anybody.